Vijana wadogo. Mwakani nimemwambia Mori kwamba tutaanza miezi 4 kabla. Tutaanza miezi 4 kabla, tunasajili watoto wa kuanzia miaka 10 mpaka 15 au 20, ili sasa tuanze kutengeneza chuo cha kuhakikisha kwamba tunashiriki mashindano makubwa. Ndugu yangu Giniki hapa, nani? Emmanuel Giniki, yeye ni mkimbiaji wa kimataifa, mashindano mengi London, wapi huko Amerika ameenda. Nataka kutengeneza kiathleti wengi kwenye wilaya ya Monduli, na sifa tunazo. Ndugu zangu wafugaji wa Kimasai, tumefanya vizuri sana usinimbie, lakini ndugu zangu kutokea Karatu ambapo bwana anatoka pia na kule Jumburu, karibuni hapa. Hakuna mashindano mengine makubwa zaidi ya haya bwana ndugu yangu Morris. Naomba niseme kazi hii inatumia mali za familia sehemu kubwa. Ni watu wachache sana wanaoweza kufikiria kwa ajili ya afya za watu wengine, kwa ajili ya keria ya watu wengine. Ungeweza kuamua kuanzisha mgahawa hizi pesa ambazo tunazitumia, ukaanzisha mgahawa pale Dar es Salaam, ukaanza kuuza vitumbua na wali, ungepata pesa. Lakini ukaamua uje uwekeze kwenye wilaya ya Monduli. Mimi kama mkuu wa wilaya naomba nikupongeze sana na niseme nakukaribisha kwa 100%. Sekta ya michezo, naomba mwanzo mwisho wa mashindano haya ya Lake Manyara basi uwe mwanzo wa vikao. Mimi nafikiri kuanzia Januari tuanze vikao kuona namna ipi tunaratibu hili jambo. Nategemea mwakani tupate wakimbiaji.